Hiyo ukoo inazika mara, kwa hiyo bona vala mara ine kwa mwaka, mwezi wa 8, mwezi wa 4 na Disemba, na hapa katikati kama ni mwezi wa 10 ama mwezi wa 9, inategemea yale madhabahu yaliwekwa mwezi gani. Lakini kukatala inagonga mara ngapi? Ine. Na kama sasa ni kwa ukoo dagora sasa kwa upande kama kwa beni mwachetu sasa swameenda watu ngapi? Watu ine. Ukiangalia pale mlioa sasa asha kufunyire mka, pia utaenda huko kuna watu mumepoteza watu kama ine ama tano. Kuna mtu ananielewa hapa kweli? Na kurudisha kwetu. Sasa nikufundishe na mtu mwingine, na kurudisha kwetu ndio uelewe madhabahu za kwetu. Hata mara nyingi sana huwa nafundishaga hizo madhabahu za kwetu. Madhabahu za kwetu vile zilikuwa moto Januari, Februari, Machi. Kama ukabona mvua ya Machi, Aprili, lazima kuwe watu wamepigwa na radi ama babudukilwa ni kigemu, wameangukiwa na udongo. Wote mnaenda kuzika. Nanipata? Inaenda mwezi wa 5, mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni kindumbwendumbwe, wanawake wanapigwa na wanaume zao, wanarudi manyumbani. Vomi vyalega baka na baka vyalega vomi. Na ile ilikuwa ni fashion. Wiki watu wanangoja mwezi wa karandado tu, lazima kukuwe na hiyo kivumbi. Mnafika mnaenda mwezi wa 8. Nanipata? Mwezi wa 8 mtu aliyeoa aliyezaa watoto 5, 6, yule mwanamume anakufa tena bila kuwa mgonjwa sana. Na akishaenda amewacha mwanamke na mtoto wa miezi ngapi? Kwa bane lelo hapo, kwa bane sikira. Hey, miezi ngapi? Mwezi wa 10. Ubona mwari wa mnyanya kuma mumelia hata bado hamjamaliza hata bado mwadwa na madongo meso. Mwezi wa 10, mvua ya mwezi wa 10. Mvua wakati inanyesha lazima radi ipige. Yende na watu watatu ine. Ama pamoja na mambuzi. Kama mali ingine iliendaka na mambuzi kabisa. Kasi kwa mburi mweri ngere tariki lubata no.